Zanzibar ni kisiwa ambacho kimekuwa na Waislamu wengi, na ukipita maeneo mengi kisiwani Zanzibar utakutana na nyumba za ibada ambayo ni misikiti. Lakini kuna baadhi ya nchi na maeneo mengine watu ni wachache na misikiti haitoshi. Kutokana na hali ya uchache wa misikiti, watu wamekuwa wakibuni mbinu mbalimbali kama huko nchini Japan. Japan ni nchi iliyopo katika bara la Asia ambayo ina wingi wa watu zaidi ya milioni 127, huku kati yao Waislamu ni chini ya 200,000. Kampuni ya matukio ya michezo na kitamaduni ya Tokyo imetengeneza lori kubwa kuwa msikiti ambao utahudhuriwa na wageni wengi kutoka nchi mbalimbali za dunia kwa ajili ya kuja kwenye Olimpiki itakayofanyika mwaka 2020. Kutokana na suala hilo, kampuni hiyo imeamua kutengeneza msikiti wa mkono ambao ni gari aina ya lori. Kutokana na idadi ya watu watakaohudhuria itakuwa kubwa na idadi ya misikiti huenda isitoshe kwa wageni wa Kiislamu. Cha kushangaza zaidi, ndani ya lori hilo ambalo ndiyo msikiti kuna uwezo wa kuingia karibu waumini 50, ambayo pia msikiti huo unajumuisha mabomba ya nje na eneo la kuosha kwa ajili ya utakaso wa kabla ya ibada. Akizungumza kuhusu mradi huo, Inoue amesema kuwa alipata wazo hilo miaka 4 iliyopita wakati alikuwa kwenye safari ya Qatar. Msikiti huo ambao ni lori sio tu kupanga mipangilio ya kidini, lakini pia kukuza amani duniani. Mr. Inoue anapenda kuwa na furaha kama watu kutoka Indonesia, Malaysia, Afrika Mashariki ya Kati, na kwa mfano wakimbizi waliokuja kutoka Syria wanaweza kutumia msikiti kama chombo cha kukuza amani duniani. Japan inatayarisha kuwakaribisha wageni kutoka duniani kote kwa michezo ya Olimpiki ya majira ya joto ya mwaka 2020. Kampuni ya matukio ya michezo na kitamaduni ya Tokyo imeunda msikiti kwenye gari aina ya lori ambayo wanatumaini kuwa wageni wa Kiislamu watahisi wapo nyumbani.